Kwa hiyo tunachunga huko, alikuja na lori kuhakikisha na mgambo, tukakamatwa tukapelekwa shuleni kwa nguvu. Leo matunda ya wakati huo Sokoine ndio haya sisi tuliyosoma wakati huo. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea marehemu Sokoine kwa kuwa na vision ya kuhakikisha na sisi wafugaji wa Masai ni lazima tusome, ni lazima hata bila kujali. Alikuwa mbunge, hakujali kutishiwa kwa ajili ya kukosa kura. Aliona umuhimu wa watoto hawa jamii ya wafugaji kusoma. Huko ndiko tulikoanza na wewe. Ninakushukuru sana sana, umekuwa mtu si tu rafiki, lakini ni hii bishop hii ni ya kweli. I witnessed. Kazi mnayofanya ni kazi kubwa ya kuhubiri. Tunakuona, tunakufuatilia. Umekuwa ukihubiri kwa ajili haswa Nkajang'ama ambao sisi tumechelewa sana kwenye maendeleo na pengine hatukuwa tunamjua Mungu sana. Ukiwa miongoni mwa wale ambao umemjua kidogo, umekazana sana kuhakikisha unahubiri kwetu, unahakikisha kila mmoja wetu anajitahidi kumfahamu Mungu, na kwa kweli tumefuata. Nakumbuka sisi enzi hizo tumesoma, lakini kwa uchache kweli. Kake kiata ajo kaja isomate enzi ya marehemu Sokoine. Yeye yule ndiye alitupeleka shule, tena kwa mabavu kweli, wazazi hawakutaka, lakini akajenga shule ya bweni Monduli, na akajaribu kuwashawishi na wazazi wetu kwamba wapelekeni watoto shule. Bado wazazi hawakumuelewa na wakakataa. Kwa hiyo tunachunga huko, alikuja na lori kuhakikisha na mgambo, tukakamatwa tukapelekwa shuleni kwa nguvu. Leo matunda ya wakati huo Sokoine ndio haya sisi tuliyosoma wakati huo. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumwombea marehemu Sokoine kwa kuwa na vision ya kuhakikisha na sisi wafugaji wa Masai ni lazima tusome, ni lazima hata bila kujali. Alikuwa mbunge, hakujali kutishiwa kwa ajili ya kukosa kura. Aliona umuhimu wa watoto hawa jamii ya wafugaji kusoma, na wakati huo alikuwa mbunge wa wilaya ya Masai, anza Kiteto, njoo Ngorongoro, njoo Monduli. Jambo ambalo Kiteto wamewazaa Simanjiro, lakini Monduli na wenyewe wamewazaa Longido, lakini na Ngorongoro. Hao wote ndio alikuwa anawahudumia, na amefanya akasaidia na wale wachache ambao walikuwa wamesoma. Etonyua entoki, kulikuwepo na baadhi ambao walipata nafasi ya kwenda shule, nenyok nkera Ormaasai, si kusoma tu, lakini kupata na kazi za kufanya serikalini. Na karaba kiata wakina DC, tulikuwa na ma-DC wawili watatu wanaotoka katika jamii ya Wamasai wafugaji, na akawarudisha kuja kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa rafiki yangu Agustino, nimeona pale ulikokuwa unaandika maono haya. Maono ni ya muhimu sana. Umeandika unachotaka ni kuhubiri Injili inayotembea. Kuhakikisha unakwenda Umasaini kule, unawatembelea ndugu zako na kuwafikishia neno la Mungu, na kwa kupitia neno la Mungu na wao watajua, kwanza watamjua Mungu, lakini vile vile utaendelea kuwaelimisha. Na ndio sababu umesema umuhimu, kuhamasisha umuhimu wa elimu katika jamii, haswa ya mtoto wa kike ambaye amekosa elimu kwa muda kidogo. Sasa endelea. Kwa wale wachache ambao tulitangulia, tulijitahidi.
Haswa kwa wale wanaotoka Monduli wanaweza wakafahamu. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuwasomesha watoto wetu na kujenga shule mbalimbali. Na kwa kweli sasa na sisi tunafuata, ukiachilia mbali Ngorongoro ambao wameenda mbele kidogo, na sisi Monduli tumeanza kuwekeza kwenye elimu ya watoto wadogo, na watoto wale mpaka sasa hivi wako wengi ambao wako sasa vyuo vikuu. Tunaamini wale na wao wakimaliza watakuja kutusaidia. Rafiki yangu Agustino, tuko tayari wakati wowote, wala usibishe, sema tu hodi, nimekuja mniwezeshe kwa ajili ya kuhakikisha maono haya yanafanikiwa. Namfahamu sana, ni rafiki yangu mkubwa, Bilionea Laizer. Juzi tu hapa tunatembeleana hapa na hapa, nimeenda kwake naye hoteli kule, nikashiba vizuri sana. Tumezungumza, nikamwambia bilionea, mimi naondoka sasa. Akaniambia hapana, unakumbuka ulikonipeleka bilionea? Naomba nifiche, lakini ulionyesha upendo wa hali ya juu kwangu, ukinipa heshima. Tumezungumza na tumekuwa tukishirikishana mambo ya hapa na pale. Yuko mtoto aliyekuja leo kwetu anayelia, anayetaka engedu nasuj Irmaasai kupeleka Injili. Naamini tutakaa pamoja, orkulikae otii ene ake sinche ambaye limewagusa, tuhakikishe kijana wetu Agustino utakwenda kwa jina la Yesu. Utaendelea kufikisha maono haya sehemu mbalimbali. Nimeona Ole Mbekura amesema kwa waimbaji, vijana wengi hapa ambao ni waimbaji sasa. Kuimba sio kubaya. Tatizo anawakumbusha tuimbe bila kusahau na nyumbani. Tukaangalie na kasehemu utakachopata kule nyumbani. Hata hiyo kuimba kwako tutakutunuku hapa, tutakupa chochote, wengine watakupa ninyang'u wengine kaibeki. Tenindi hapa enkinyi nikinchoo ntoiwuo. Hakikisha unaangalia na kule. Hakikisha pelekeni ujumbe huu mahususi, hivi ndio mnamtukuza Mungu wenu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusema mimi nawashukuruni sana. Walio wengi wengi hawanifahamu, naitwa Bwana Sanare. Nimekuwa kiongozi wa chama na serikali kwa muda kidogo, anzia ngazi ya chini, wale wa Monduli wananifahamu. Nimekuwa mwenyekiti wa wilaya, nimekuwa mwenyekiti mwenezi mkoa, mwenyekiti wa mkoa na mkuu wa mkoa. Wale wa Morogoro walioko hapa nimewaona, nawashukuru sana, na wao hata vijana sikuwatambua, lakini wao wamenitambua na wakanikimbilia kunisalimia. Karibuni Arusha vijana wangu, endeleeni kwa kweli kutukumbusha pale tunapokutana na kuwasahau. Endeleeni, shikamaneni. Ndugu yenu Agustino Laizer ni mkongwe katika uimbaji. Washike wadogo zako vizuri. Endelea Agustino, wasaidie. Nashukuru na kule Monduli hatuko, tuko vizuri. Ndugu wangu Boroka, ndugu ai, kuna vijana wetu huku wako wengi nimewaona. Nimemwona mwanangu mtoto Rukuma yupo au amepotea? Ampotea, lakini nimemwona mchana kule kwa Lesiagi. Yupo mwanangu pale, yuko Jennifer. Jennifer nimekuona, yuko wapi? Asanteni sana hawa nao. Na wengine wengi nimewaonaona, hawa wanaokaa meza ile nimepata kuwaona. Endeleeni, imarisheni, tunatoka huko. Msiogope kuja kwetu, tutasaidiana pale ambapo tutakuwa na uwezo kama watoto wa nyumbani. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru, nikupongeze rafiki yangu Pakishulai kwa ajili ya ndoto zako. Ninaamini utakuwa unafanya kazi kubwa ya kuisaidia serikali ya mama yetu Samia Suluhu, lakini vile vile na wananchi wote, ukiyatekeleza maono haya ambayo tuko tayari kukushika mkono, tuko tayari kukusaidia. Najua tutakaa, tutaona ni nini unachofanya, manake mimi ninavyoona hapa, Unalenga mguu mwingine wa kukusaidia kufika maeneo mbalimbali. Ndugu yangu, tutakushika, utafika. Asanteni sana sana wote, asante.